Mimi kama mwalimu, moja ya changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikikutana nayo nikiwa nikifundisha darasani, wanafunzi kuuliza kwamba kwa nini Zanzibar wana rais, hapa tunasema tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu rais wa Tanganyika yuko wapi? Serikali ya Tanganyika iko wapi? Na mara nyingi nawaambia kwamba hiyo ni moja ya changamoto au udhaifu wa muungano ambao tulionao na kadhalika. Mi nafikiri kwamba suluhisho la msingi na kiini chetu cha matatizo cha kutatua swala letu la muungano ni katiba. Kaka Sixtus amejaribu kusema kwamba katiba tunayo na katiba haiwezi kuwekewa, hatuwezi kuita imewekewa viraka. Kwa taarifa nilizonazo kwamba katiba ya 1977 ile katiba haikutokana na wananchi wa Tanzania, nikimaanisha Watanganyika na Zanzibar, yani haikuwa na maoni ya Watanzania. Kwa tulipaswa kuwa na katiba ambayo imetokana na maoni ya Watanzania kwa namna ambavyo kama nchi ya kidemokrasia ni kwamba ni serikali ya watu, watu ndio wanaoweka watu madarakani na ndio wanaoandaa katiba. Kwa unapofananisha katiba ya Marekani na katiba ya kwetu, katiba ya Marekani ilikuwa ni bora sana, ambayo iliwa include watu kiasi kwamba kubadilisha hakukuhitaji sana. Na nakumbuka kipindi kile mzee Kikwete anakati anazindua swala la katiba, anakwambia, alisema tunataka tuwe na katiba ambayo itakuja kutumika hata miaka 100 ijayo bila kubadilisha, bila kuwa na matatizo yoyote. Na hiyo katiba bila shaka ilipaswa kutokana na wananchi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kiini irudi kwenye katiba, hasa ile katiba ya Warioba iliyopendekeza serikali tatu. Na kama unataka demokrasia, moja demokrasia ni gharama, tusilazimishe mambo tunavyotaka sisi kwamba serikali tatu ni gharama, serikali moja kuna shida gani? Tuamue jambo moja, kama ni nchi ya kidemokrasia turudi kule. Kwa hiyo mimi naona bado msingi mkubwa tulionao kwetu kwamba ni katiba yetu tulionayo ambayo ikifanyiwa sio marekebisho, mabadiliko kabisa, na iwekwe baadhi ya vipengele ambavyo mwisho wa siku yatatufikisha kwamba Wazanzibari wasijione kwamba wanatawaliwa, Wazanzibari wasijione kwamba kama wamemezwa. Of course, kama ambavyo kaka Awadha amesema kwamba sovereign ya Zanzibar imemezwa kwenye serikali ya Tanzania, imemezwa kwenye serikali ya Tanzania. Tukiweka vizuri kwenye mambo yetu ya katiba na viongozi wetu wakalitambua hilo, na fikiri tungekuwa na nafasi nzuri sana ya kumaliza hizi changamoto, japo kwa upande wa Tanzania bara hatuzijui sana kama ambavyo Wazanzibari wanazielezea, na nafurahia sana kwenye huu mjadala kwa sababu nazidi kuzijua zile changamoto, nazidi kupata sasa kujua oho, kumbe kuna umuhimu gani wa kufanya kitu hiki. Kwa asanteni sana, naomba niendelee kujifunza.
Asante sana mwalimu, nashukuru sana kwa mchango wako, very positive. Na nisameheni, sijajua ni nani alikuwa anafuata kwenye queue hapa, nilikuwa sijai monitor hii queue, lakini nilitaka kumjibu Chris, nimwambie ile swali ambalo umeuliza kuhusu ardhi.
Samahani kaka Bento, alikuwa ni Andrew, alafu mwingine tena utaangalia anayefuata. Nafikiri alikuwa ni Andrew.
Ah, okay, alright. Lile swali la Chris ambalo amelijibu, nafikiri ambavyo Awadhi aliliuliza kwenye mrengo wa sovereign, yani kwenye, as a sovereign state, ni kitu gani ambacho Tanganyika ina kikosa as a sovereign state ukikompea na Zanzibar. Sasa sidhani kama la Watanganyika aidha kushindwa ama kutokushindwa kumiliki ardhi ndani ya Zanzibar, sidhani kama lina mahusiano yoyote yale directly na sovereign state, na hata kama lina mahusiano, lakini it is not true kwamba Watanganyika hawawezi kumiliki ardhi. Tumeshaambiwa hapa mara kibao kwamba Mtanganyika unataka kumiliki ardhi kwa sababu unaweza ukamiliki ardhi. Wataliano wanamiliki ardhi, Wakenya wanamiliki ardhi ndani ya Zanzibar. Kwa nini ishindikane Mtanganyika kumiliki ardhi ndani ya Zanzibar? Tengeneza kampuni kamiliki ardhi ndani ya Zanzibar. I think that is what I understood. Sijui kama nimejibu sahihi ama la, lakini mimi huo ni mtizamo wangu binafsi. Naomba niachie hapo, kama kutakuwa kuna nyongeza wataalam wa mambo wataongezea, lakini wacha tumpatie Andrew mic kwanza.
Kama naweza kudandia hapo kwenye ardhi kiduchu, samahani.
Andrew? Musa, najua unapenda kudandia sana wewe. Haya basi dandia.
No, nilitaka kumwambia tu huyo anayeulizia hilo swali la ardhi.
Nakutania ndugu yangu, nakutania.
Endelea kaka.
Nimwambie, nimuombe tu akipata muda siku ya kwenda Zanzibar afanye utafiti kwa upande wake, aende maeneo ya Dole, aende kuna sehemu inaitwa Kiboje, aende maeneo ya Kiembe Samaki, atakuta Watanganyika wengi tu wanamiliki ardhi, wamejenga nyumba na wanalima, wengine wana maeneo makubwa tu. Anaweza pia akafanya nao mahojiano kuuliza kwamba wamekuja Zanzibar mwaka gani, ataambiwa kuna watu hawafiki hata miaka 10 wako Zanzibar, wamekuja Zanzibar, na wengine wanafanya kazi za ujenzi, ni mafundi ujenzi, lakini wana viwanja, wanajenga nyumba. Kwa hiyo siku akipata wasaa anaweza akafanya huo utafiti. Wapo wengi sana sana, practically wanapewa.
Asante sana Sheikh Musa. Haya, kaka Andrew, mike ilikuwa ni zamu yako. Karibu. Andrew,
Samahani.
Nanisikia? Nanisikia hapo?
tunakusikia.
Okay, nashukuru sana. Nafikiri nimefurahi sana kusikia mjadala ukiendelea, na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba Wazanzibari ndio waalimu wazuri wa mjadala huu au muungano ambao unajadiliwa, kwa sababu Wazanzibari walikuwa wameelimika kuanzia siku hizo kuliko Watanganyika, kwa sababu Nyerere hakupenda kutumia wasomi sana wakati ule, alipenda kutumia wazee wa chama ambao aliwaokota mitaani. Lakini cha msingi, naomba kwanza nimrekebishe ndugu yangu Sixtus katika mambo ya viraka na kusema kama ni dharau. Ni lugha tu, ni lugha. Kiswahili ni kipana sana na ni kitamu sana Kiswahili. Kwa hiyo viraka si tusi, ni lugha tu ambayo ni nzuri tu, ukielewa ni nzuri sana. Anyway, sisi wote nafikiri, naamini wengi ni waumini wa dini. Dhambi moja kubwa katika mwanadamu ambaye anaamini dini ni uongo, na tatizo linalosumbua huu muungano ni uongo, kwa sababu upande wa Zanzibari walikuwa ni wa ukweli, kwa sababu naamini dini ya Kiislamu ina ukweli zaidi kuliko dini ya Kikristo. Samahani, mimi ni Mkristo, lakini naamini sana katika Uislamu. Muislamu akishika dini anakuwa ni muumini mzuri sana.
Andrew, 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 hii meza unatikisa, hii meza unatikisa Andrew, angalia ina vikombe vya udongo juu yake tafadhali.
Napenda kuwa mkweli napoongea, au kama nitakuwa nawasumbua nitafurahi ninyamaze tu, kwa sababu napenda niongee nafsi yangu, yani niwe free kuongea, kwa sababu sijui kama nimemkwaza mtu au vipi.
Ah, endelea, endelea.
Okay,
Nimekutahadharisha tu kwa sababu gusa swala la imani hapo kidogo, lakini endelea.
sawa sawa. Lakini imani yenyewe, mimi ni Mkristo na nimezungumzia Ukristo wangu, mimi sijamzungumzia Muislamu. Nimeukubali Uislamu na kuupenda. Anyway, nachokizungumza hapa ni kwamba uongo ndio unasababisha muungano huu usumbue sana, kwa sababu Watanzania bara ni waongo mno katika huu muungano. Yaani kila Mtanzania bara anapokuja, Mtanganyika anapokuja katika swala la muungano, analeta lugha nyingi, taratibu, najua tunaweza tukarekebisha mwafaka, Kiswahili kirefu kingi, lakini bottom line ni kwamba sisi ni wakoloni wapya wa Zanzibar, full stop. Na ili kuondokana na ukoloni tunataka uhuru. Wazanzibari wanataka uhuru wao, na kupata uhuru wao tunataka katiba mpya. Tukipata katiba mpya, Wazanzibari watakuwa huru. Hii mambo mengine tunaongea ongea lugha nyingi ndefu, maana ukiwasikia wana CCM ni maneno mengi wanaongea kupamba pamba, lakini bottom line hakuna anachokiongea. Unajua huu muungano tukiurekebisha, tukifanya hivi unasimamiwa. Tusizungumze siasa, we are talking politics here, everything is a politics. Religion is a politics, michezo ni politics, kila kitu ni siasa. Sasa mnapokuja mkibanwa wana CCM, unajua hapa tunaita siasa. Yes, tunaita siasa kwa sababu siasa ndio inatufanya tuishi. Bila siasa hatuishi. Huu muungano ni siasa, udanganyifu ni siasa. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba huu muungano umevurugwa na Tanganyika, viongozi wa Tanganyika ambao ndio wanatengeneza viongozi wa Zanzibar wawasujudu na kuwaumiza Wazanzibari wenyewe, kwa sababu mtu ambaye hana manufaa na muungano huu huwezi kukubali kuona uchaguzi ulivyopita, Mzanzibari anavunjwa, analawitiwa, anarepiwa mtoto wake, alafu wewe unakaa kwenye kiti cha urais unasema yes I'm a president. That's a shame.
Unaenda msikitini kuswali au kanisani kwa vitendo vilivyotokea kama vile is a shame. Sasa hapa watu wanakuja na hata ujanja ujanja maneno mengi, unajua kama skafu sijui nini hii michezo hii tu icha no. Bottom line, Tanzania bara imecolonize Zanzibar, full stop. Sasa the bottom tunachotaka kufanya sasa hivi tupate katiba mpya kusudi Zanzibar ijikwamue kwenye ukoloni wa Tanganyika, kwa sababu Tanganyika bado ipo, haitangazwi, lakini Tanganyika ndio imeitawala nani Zanzibar. Hicho ndio nataka tuzungumze, tusizungushe maneno mengi tukafanyaje tukaremba remba kufurahisha. No, ni vizuri ukajijua binadamu kwamba wewe ndio mdhaifu. Sisi sijui kama nyinyi wengi mmeoa vipi. Mimi na mke, kama nikimkosea mke wangu akanambia mzee, nafikiri leo umenikosea, jana unajua umenikosea. Kama binadamu inabidi nikae chini nasema sio, unajua samahani mke wangu. Sio udhaifu kuomba msamaha. Sasa Tanganyika haitaki kuomba msamaha kwa udhalimu, ufedhuli na udhalilishaji uliofanywa kwa Wazanzibari. Thank you so much. Nimemalizia hapo.
Haya, nakushukuru sana Andrew kwa mchango wako, na pia na niseme anyway, ngoja nisiende pale. Haya, ngoja niliachie hivyo hivyo hewani, lakini kuna mtu amenitumia message hapa anasema kwamba kidogo kauli ya Andrew kuhusu uongo katika Ukristo imemkera, na ndo sababu nikatoa ile tahadhari awali ya kutokwenda huko kwenye sehemu ya kidini. Kwa hiyo Andrew, kama itakupendeza, hebu nakuomba ifute ile kauli, alafu tubakie kwenye mrengo wa siasa peke yake, pasipo kuweka masuala ya dini ndani ya hii discussion. Nakushukuru. Haya, Andrew ameamua kwenda, basi hamna shida, ila mi nimeifuta kwa niaba yake.
Kaka Benito,
Naam kaka Hilmi.
ya ndo nilikuwa nataka nikueleze, hata wewe unaweza ukaomba radhi audience kwa sababu ya ile kauli.
Mimi nimeifuta kwa niaba yake.
Kama utaniruhusu, kuna message back channel hapa, kama utaniruhusu niisome.
Bila shaka. Bila shaka, tafadhali, tafadhali.
Kuna mtu amenitumia hapa anasema anachokiamini yeye lugha ya Lukuvi ni taswira ya Wabara tulivyo na ubinafsi, tusipotaka katiba iliyo sahihi mgogoro hautaisha. Huyu ni Mtanganyika alivyojitambulisha hapa, anasema Wabara tulio wengi tunachukizwa na tatizo hilo, pia tumesahau Tanganyika alafu tunasema tuna muungano. Mwisho wa maoni yake haya.
Jamani, samahani sana kama ni samahani, nilikuwa kidogo niko nje ya mtandao.
Unaweza ukaendelea.
Kama kuna mtu nimemkera kwa hilo swala, nafikiri narudia kauli yangu. Mimi ni Mkristo, nimelinganisha Ukristo na Uislamu na sijazungumzia dini nyingine.
Andrew, nimekuelewa.
Ninaomba mnisamehe kwa nilivyofanya.
Kaka Benito, safari samahani kidogo.
Asante sana. Asante sana. Bila shaka.
Kaka Andrew, mimi nimekufahamu na mimi ni Muislamu, lakini ningekuomba mimi kwa imani yangu ufute ile Okay,
Keshafuta jamani, keshafuta, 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 tayari tayari.
Kashaifuta, kashaifuta.
okay,
Asante sana.
Tayari.
Shukrani.
basi sawa, asante, asante, tuendelee
Asante, tumekufahamu, tumekufahamu. Asante sana, asante, asante, asante.
Na by the way, nashukuru sana kwa mchango wako Andrew, na nashukuru kwa kuwa a gentleman. Thank you very much.
Thank you so much.
Haya.
You are welcome sir.
Tulikuwa tunakwenda baada ya Andrew, tunaenda kwa Uncle.
Labda ngoja ngoja ngoja, Benito.
Haya, Uncle, endelea.
Mi naomba dakika moja kabla sijampisha ndugu yangu Jerome, kwa sababu na drive sasa, sitaki baadaye nje ku lose concentration.
Uncle, wewe hata 20 chukua.
Nimesimama tu hapa pahali, nasema hivi, mimi kwa mtazamo wangu, na ninarejea kusema kauli ya Mheshimiwa Lukuvi kwa vile haikupingwa na chama chake, ilinyamaziwa kimya.
pamoja na serikali.
Serikali ngoja hili unafanya haraka weye, akichemka nitubuikie. Serikali nayo vile vile imeridhia kile ambacho alichokuwa akisema. Spinners ama spin doctors wanasema hapana, ile ni kauli yake mwenyewe binafsi. Mimi nasema sio kweli, kwa sababu kila kiongozi wa taasisi na hasa kiongozi wa juu mwandamizi wa serikali wanakuwa na miko na maadili ya uongozi. Ikiwa kiongozi wa juu anapita akisema kama haya, iko wapi hiyo miko na maadili ambayo kwamba tunaamini kwamba wanayo viongozi wote katika suala hili? Hawana kinga. Kwa hiyo yoyote anosema kwamba ni mazungumzo yake mwenyewe, ni kauli yake mwenyewe, Anajitapa akizungumza, nani alompa mandate? Manake Jerome kaizungumzia juu juu tu. Lukuvi kafika kusema katika klipu ile kwamba sisi ndiyo Tanganyika tuliovaa koti la Muungano. Kama kuna mtu yoyote labda nyinyi hamkuisikiliza uzuri, mimi ninayo clip, anajitapa akisema kwamba sisi,
Hata jeshi hili la kwetu sisi.
hata jeshi hili la kwetu sisi.
Mwalimu alipokuwa anaunganisha na Zanzibar alikuwa na jeshi KRTR. Leo utaondoaje uanzishe serikali ambayo tuliletewa na wakoloni, hatukuiunda sisi Tanganyika. Tanzania ndio tumeizaa sisi mwaka 64. Leo unaiondoa serikali hii halafu unasema unaanzisha serikali ya tatu unaita ya muungano. Sisi hapa ambao tumezaa, wanasema tumevaa makoti mawili, ndio wenye nafasi tunaisemea Tanzania kule Umoja wa Mataifa. Rais huyu anayesema amevaa makoti mawili ndiye amiri jeshi mkuu, na kutokana na kuwa amiri jeshi mkuu Nyerere, ndio maana tulishinda vita ya Kagera. Sasa wanasema huyu rais wa Tanzania anyonyolewe, eti koti lake linabana, tuanzishe rais mwingine. Lakini rais huyu wa Tanzania bara akabidhi majeshi kwa rais huyu wa tatu. Tunasema hatutaki. Rais huyu wa nchi hii ya Tanzania bara ndiye atakayeendelea kuwa rais wa muungano na ataendelea kuwa amiri jeshi mkuu. Hatuwezi kumnyonyoa na
Mandate hii kaitoa wapi? Mbona serikali yenyewe imenyamaza kimya?
Mheshimiwa Spika Benito.
Uncle, uncle, mimi nataka nikuulize swali.
Mbona serikali yenyewe imenyamaza kimya?
Uncle, subiri, subiri uncle, subiri uncle, subiri taratibu, cool down.
Mbona chama chake kimenyamaza kimya?
Naomba niingilie.
Nataka nikuulize swali hivi. Chris, subiri, subiri. Kwani yeye Lukuvi mwenyewe yuko wapi? Hayumo Clubhouse, tumwalike?
Hayumo yule BBC, sidhani kama yumo Clubhouse.
Basi basi, wacha uncle wakati, kwa sababu anazungumza
Hayumo, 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 hayumo. Mandate ya kusema kwamba sisi Watanganyika ndiyo muungano, kapata wapi uthubutu wa kutoa kauli kama hii? Na kwa nini serikali ambayo kwamba ndiyo ya muungano, kwa nini isitoe angalau kauli ya kukemea kile alichokizungumza? Chama chake cha Mapinduzi kiko wapi? Alafu tunakuja kuambiwa kwamba that is a personal opinion. Yes, he is entitled for personal opinion, but not to every area, kwa sababu yeye ni kiongozi, kuna miko na maadili ya uongozi. Kwako kaka Benito.
Kaka Benito.
Samani, kabla hujampa kaka Benito. Halo?
Naam kaka Jerome, endelea, endelea.
Halo? Samani sana. Sijui nitumie lugha gani. Tunapozungumzia Tanzania bara tusitumie neno Tanganyika kwamba Watanganyika ndo wamevaa koti la Tanzania bara. Hiyo sio kweli. Lazima tuwe na tafsiri ya Tanzania bara. Kwa mfano tuliona Mzee Mwinyi kwenye kitabu chake alisema alikwenda Zanzibar kwa ajili ya kupata elimu ya dini, lakini kutokana na mapinduzi ile usiku wa mapinduzi, watu wote ambao walikuwa Zanzibar walihesabika kama Wazanzibari. Kwa hiyo na yeye akajikuta yupo kwenye kundi la Wazanzibari na akawa kiongozi. Na tunaposema Tanganyika tunatubebesha mzigo mkubwa sana ambao sisi hatujui. Mwalimu Nyerere mwaka 77 baada ya kuasisiwa Chama cha Mapinduzi, alisema alikuwa kwenye ukumbi wa Baraza la Maaskofu Kurasini, aliwaambia kwamba TANU ina wenyewe. Aliwaambia TANU ina wenyewe. Wakati huo huo mwenyekiti anasema TANU ina wenyewe, anasema Tanganyika ina wenyewe. Basi nawaachieni CCM na Tanzania mshikamane navyo kama mboni ya jicho lenu. Sasa Mwalimu Nyerere alikuwa mwasisi
Naomba niongee kitu kimoja. Halo.
alikuwa mwasisi wa TANU, lakini anasema TANU ina wenyewe.
Alikuwa ni kiongozi wa Tanganyika, lakini anasema Tanganyika ina wenyewe. Sasa hapo kuna kitu kipo. Sasa unaposema Tanzania bara, kuna kitu hapo kinafichwa. Ndio maana ukiangalia hata history ya Zanzibar, nilikuwa nataka ni mwambie mzee wangu mzee Mohamed kama anaweza akatusaidia. Ukiangalia hata historia ya Mombasa iko ndani ya Zanzibar na mkataba wake ulikuwa ni miaka 50. Mwaka 2013 ilibidi Zanzibar na Mombasa iwe sehemu ya Zanzibar, na hatujawahi kuona Wazanzibari mkizungumzia hiyo, na viongozi wa Kizanzibari sikuwahi kusikia wakizungumzia Mombasa, japokuwa kulikuwa na vuguvugu Mombasa la kutaka kurudi Zanzibar. Sasa hiyo ni matokeo ya watu ambao wanaandaliwa kutoka bara kwenda kuongoza Zanzibar, ambao mnawaita wenyewe ni Wazanzibari, ambao binafsi mimi nitawakataa, nitasema wao si Wazanzibari. Vivyo vivyo huwezi ukaniambia leo hii Alex Nyiranda ni Mtanganyika au Mohamed Dewji Mtanganyika, Bashe ni Mtanganyika au ni Watanzania na CCM ndio watu ambao wanawatumia zaidi, watu ambao wanawajua wenyewe Watanzania. Lakini Watanganyika msituingize kwenye dhambi hiyo. Tumepoteza asili yetu, hatuwezi tukakubali. Mtu yoyote ambaye anapoteza asili yake, anapoteza historia yake, maana yake ndio
Jerome, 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 tafadhali, hebu hold your brakes. Umetaja baadhi ya majina ya watu hapo ukasema hao si Watanganyika, ni Watanzania. Kwa sababu gani?
au ni Watanzania kwa sababu ili mimi ni Mtanganyika. Kwa nini ukiniuliza mimi ni Mtanganyika? Kwa nini nitakwambia mimi ni Mtanganyika kwa kuwa nimerithi wazazi wangu mimi ni Watanganyika. Kwa hiyo Utanganyika wangu,
Kwani wazazi wao hawajarithi?
wazazi wao sio Watanganyika.
No, Jerome, umefanya a very big stereotype.
Oh my goodness.
No, that's not fair.
Oh my goodness.
That's not acceptable. That's not acceptable.
Sio kabisa, sio
We had this discussion yesterday. That's not acceptable. We do not discriminate people based on their color, based on their religion, based on their skin tone, based on their hair tone, and whatever. So please apologize because that's a very, very bad stereotype you've just insinuated there. Please, I'm sorry, lakini I understand your point, lakini that's not fair at all.
totally unacceptable. Totally unacceptable.
That's not fair at all. Tukianza huko, yani tutaelekea kubaya sana sana sana. Please apologize and let's continue the discussion.
Kaka Benito, marehemu Kigoma Malima, kabla ya umauti
No, kabla hujaendelea mbele, please apologize for that. Yani unless kama hutaki ku withdraw your statement, please you can keep the discussion. No, no, no.
nataka
No, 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 no. First of all, we have to apologize. We do not tolerate those kind of stereotyping. I know you have a point to make, but a point will not be valid if you build it on an incorrect premise.
Sasa unanifunga kimawazo nisitoe mawazo yangu na sawa.
Yes. Yani kama mawazo yako
Kaka Benito, ngoja kidogo
Jerome,
yatakuwa
Musa.
jana tulikuwa sana.
Subiri kidogo Musa, Musa subiri kidogo. Musa subiri, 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 subiri kidogo Musa. Kaka Jerome, hapa sisi tunajaribu kutengeneza zaidi kuliko kubomoa, na hii mentality imekuwepo na ni mbaya, na tunaposema ni mbaya, hasara sio yangu mimi au ya Benito, hasara zaidi kwa yule ambaye yuko nayo. Kwa hiyo wewe kama binadamu mwenzetu, kama ndugu yetu, tunaamini hapa umeteleza kwa sababu hujajua athari yake. Sasa tunachokuomba sisi, manake huwezi kuwa na uhalali tena kwenda mbele mpaka ule usawazishe hili. Kwa tunakuomba sawazisha hili kwa sababu Bashe, Mo Dewji na wengine wote kwa sababu ya dini zao, kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu ya makabila yao au kwa sababu ya nywele zao, hawawezi kutofautiana na utaifa na wewe kwa sababu hizo. Kwa hiyo unaweza ukaona pointi nzuri unataka kuzileta, lakini kiungwana tu tunakuomba sawazisha hili ili tuendelee. Hii ni kwa faida yako na yetu sisi, kwa sababu hii ni kitu kibaya sana ambacho tunapaswa kukiondosha. Jana tulikuwa tuna mjadala mrefu sana kuhusu jambo hili, kwa hiyo tunakupa fursa ya kusawazisha hapa ulipokosea. Tafadhali rekebisha hilo.
Ilmi, asante sana. Mimi sidhani kwamba nilikuwa naongelea ubaguzi, yaani mi nilikuwa naongelea uhalisia. Sasa ukiniambia niombe radhi.
No, hamna uhalisia, hamna uhalisia Jerome, hamna uhalisia hapo.
No, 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 no. No.
Seriously, yani hamna uhalisia.
Jerome naona hataki kufahamu kabisa kabisa kabisa.
Yani yeah,
Naona hataki kufahamu.
Jerome
ukipita upstairs ukitweet, yeah, yani
Nadhani tunaweza
liza watu sana
ya
ukitweet ukafa.
huko Clubhouse, watu walilia sana jana.
naona
Ni hivi, Nani Musa, microphone yako kidogo iweke uzuri hiyo, kwa sababu inaumiza kidogo mashikio kama mende ikaingia katika microphone.
naomba
Jambo la kwanza hiyo iweke uzuri. Jambo la kwanza labda tu ni tuchukue fursa hii kuwaomba radhi wale wote ambao watakuwa wameguswa, kwa sababu kwetu sisi tunaona moja kwa moja ni discrimination kwa sababu ya aidha dini ya mtu, rangi ya mtu, and so forth, kitu ambacho kwamba hatuwezi kutolerance. Unaweza kuwa na expression ya mawazo yako vile upendavyo, lakini usiseme kwa sababu ya hivi rangi yake, japokuwa hujaenda direct kwenye rangi au nywele zake, hujaenda direct kwenye nywele and so forth, kwa kuweza kuwa discriminate watu wengine kutokana kwamba ukajiona wewe ni Mtanganyika zaidi, lakini kwa sababu yule Muhindi hawezi kuwa Mtanganyika, au kwa sababu yule ni Msomali, mwenye mtu mwenye asili ya Kisomali au look like Msomali ukawa tena no, that is unacceptable and we're not going to tolerate in this club. Kwa hiyo Benito, Hilmi, Sheikh Muhammad, endeleeni.
Yani nilikuwa naomba tu ni nani, kuna inbox back channel moja ulitumiwa, na huyo mtu alikuwa anasema kwamba maneno ya Mheshimiwa Lukuvi kama nisikia vizuri, anasema kwamba yana reflect fikra za Watanzania au Watanganyika.
naam.
Naomba niseme kwamba mimi sikubaliani na hilo. It can be argued kama anavyoargue Uncle Hassan kwamba labda anawakilisha chama, anawakilisha serikali kwa sababu hawakuya refute, lakini those words, I don't think they reflect the majority of Tanganyikans thinking. At least I've never seen anything to suggest that. Kwa hiyo nitaka tu niliseme hilo.
Asante, binafsi nakubaliana na hilo. Hata nani kaka Jerome alikuwa na hoja moja ambayo mimi binafsi nakubaliana naye aliposema kwamba malalamiko au lawama zozote tusiwabebeshe Watanganyika kama wananchi. Nimefahamu hata mimi binafsi nimekuwa nikipiga kelele sana jambo hili, tunakuwa tunaita tu labda Wabara au Watanganyika kwenye haya matatizo ambayo yapo, lakini kimsingi ni watu wachache sana, ni kikundi kidogo sana cha watu kwenye utawala, kwenye ngazi ya utawala na zaidi kwenye CCM. Kwa hiyo tunapotamka hivi huwa hatuna maana ya kuwagusa Watanganyika wote, kwa sababu tunafahamu kwamba sio wao walioyaleta haya, na binafsi wamo baadhi yao wanachukizwa nayo baada ya kuyajua, lakini kuna wengine bado hawakupata elimu sahihi ya hili jambo, bado hawajalifahamu. Lakini kwa wale waliolifahamu wingi wao, tumeona sasa hivi wametuunga mkono sisi na kile ambacho tumekuwa tukikidai kwa miaka mingi. Ile hoja ile nilikubaliana naye, lakini hii hoja ambayo kwa mimi naitafsiri ilikuwa ni ya ubaguzi, sijakubaliana naye. Kaka Benito, tafadhali endelea.
Chris, naomba tafadhali nisaidie kuendelea na moderation tafadhali. Lakini ilikuwa ni zamu ya Sheikh Mohamed, ilikuwa ni zamu ya Sheikh Mohamed. Tunatamani kumsikia sana, hajazungumza muda mrefu.
Asante ndugu yangu Hassan na Benito na Hilmi na Chris na wengine ambao tupo katika mazungumzo. Kuna kipindi niliondoa kidogo kwenda kujua watoto na muda ulikuwa ushapita muda mrefu sana, kwa hivyo ikabidi niondoke. Kwa hivyo kuna mengi ambayo bila shaka sikuyasikia, lakini niliwahi kiduchu huyu mwenzetu mwingine ambaye ameondoka, lakini nadhani kwamba hakuna haja ya kurejea isipokuwa ni kutilia nguvu tu kwamba katika namna yote iwayo hatuhusiki kabisa na kuzungumzia kauli za kuwabagua wenzetu wengine wote wale wao, kwa sababu kwetu sisi panapohusika nani Mtanzania, nani Mzanzibari, nani Mtanganyika, hayo ni mambo ambayo yapo wazi kabisa. Si rangi ya mtu, si dini yake, si kabila lake, si uzao wake ambao unamfanya awe miongoni mwa hao. Lakini ni kwa sababu ya sheria, kwa sababu ya historia na mengine kadha wa kadha ambayo yanaunganika, Na sisi kwetu sisi Zanzibar tuko mahsusi kabisa, ndio maana hata mzee Ali Hassan Mwinyi licha ya kwamba si mzawa wa Zanzibar, msikia akimtaja hapa mara moja, ni kweli kwamba hakuzaliwa Zanzibar na mwenyewe hafichi hilo, lakini kama ambavyo alizungumza ni sawa kwamba sheria yetu ya Zanzibar inasema kwamba wale wote ambao mapinduzi yaliwakuta Zanzibar wanahesabiwa kwamba wao ni Wazanzibari, naye akawa Mzanzibari na akapata heshima zote na za ziada za kuwa Mzanzibari, kiasi ya kwamba akaongoza nchi, baadaye akaondoka hapo akaenda akaongoza nchi upande wa pili au tuseme kwenye upande wa Jamhuri ya Muungano, na sasa mtoto wake ndiye ambaye anaongoza nchi. Kwa hivyo kwetu sisi hilo si tatizo. Rangi ya mtu, kabila la mtu, dini ya mtu, Zanzibar haijawahi kuwa kikwazo miaka yote hiyo mpaka hivi leo, na sifikiri kama itokea siku ikawa ni kikwazo kwetu sisi. Nimekufahamu ndugu yangu Chris, na bila shaka ndio Benito ambaye amelizungumzia hilo. Sitazungumza katika upande wa kisheria moja kwa moja kwa sababu sijui ni kifungu kipi hapa nilipo katika akili yangu, sina katiba wala sina mbele yangu, lakini najua kwamba ndiyo kisheria haruhusi mtu ambaye si Mzanzibari kumiliki ardhi yote awaye. Na katika hali hiyo maana yake kwamba tunamhesabu yote ambaye hana ule Uzanzibari, kwa maana ya kusema kwamba si raia. Zanzibar haina raia, lakini angalau ina mtu ambaye anaitwa Zanzibari mkazi anavyoitwa. Kwa hivyo yote ambaye hana sifa hiyo hawezi kupata haki ya kumiliki ardhi, na hiyo inajumuisha pia nyinyi mashemeji zetu wa Tanganyika. Ni kweli kwamba kisheria hamruhusiwi kumiliki ardhi Zanzibar, isipokuwa si kwamba hamumiliki, wako wengi ambao wanamiliki maeneo kadhaa ya ardhi katika Zanzibar, isipokuwa bila shaka utaratibu wake si rahisi kama ilivyo kwa sisi Wazanzibari ambao tukitoka kwetu Mtambile au Mtambwe au Donge au wapi, tukitua tu Dar es Salaam hapo tukasema tunaelekea mikoani huko, tunaweza kununua ardhi pahala pote pale na tukapata haki zote zile, kwa sababu sisi katika upande huo ni Watanzania. Sasa kwa nini ikawa hivyo? Ndio swala linakuja hivyo. Kwa nini ikawa hivyo? Ni kwa sababu hiki ambacho tunakizungumzia hapa, huu muungano tunaozungumzia hapa, umeunda mamlaka mbili. Mamlaka moja tunashirikiana sote sisi na nyinyi, hiyo inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kwa mnavyosema Kiingereza by default, kila Mzanzibari ni Mtanzania, lakini si kila Mtanzania ni Mzanzibari. Kwa hivyo kila Mzanzibari ana haki zote ambazo Mtanzania anazo pote pale katika ardhi inayoitwa Tanzania, lakini si kila Mtanzania ambaye si Mzanzibari ana haki zote katika ardhi inayoitwa ya Tanzania. Mtanzania huyu huyu ambaye yuko upande mwingine wa muungano, lakini si Mzanzibari, akivuka maji akaja zake upande wa Zanzibar, kuna haki ambazo si zake na hastahiki kuzipata akiwepo Zanzibar, kwa sababu yeye si Mzanzibari. Hizo ni haki ambazo katakiwa zipate Mzanzibari katika ardhi ya Zanzibar. Kwa hivyo hiyo ndio habari hicho ndicho kilichopo. Sasa je, hii ni kero au si kero? Nadhani kwamba bila shaka kwa eneo Tanganyika mnahesabu kwamba ni kero, lakini ni kwa sababu pia hamuhesabu ni kwa nini ikawa hivyo. Kama nilivyosema pale awali, kwa sababu kimsingi ndugu zetu wengi, nyinyi mashemeji zetu wa Tanganyika, mko mmetayarishwa mkiamini au mkiangalia juu ya nchi moja, taifa moja, serikali moja, kila kitu kimoja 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 kimoja. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kuingia akilini kwa nini kama mimi ni Mtanzania kama alivyo Mohamed ambaye pia naye ni Mtanzania, kwa nini akija huku yeye ana haki zote, mimi nikienda kwa na haki ambazo sizipati kwake yeye? Ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini mimi nimekuwa Mtanzania kwa sababu nilikuwa Mzanzibari. Mimi utangulia kwanza Uzanzibari wangu, alafu ndo kaja Utanzania. Siku ndio kilivyokuwa hivyo. Kwa hivyo na haki ambazo zinanihusu kama Mzanzibari peke yake, na haki ambazo mimi na nyinyi tunashangiana pamoja tukiwa sote na nyinyi ni wa Tanzania. Na miongoni mwao ni hiyo ardhi yenu huko ambayo na hivyo ilivyo kubwa, na sisi tulivyokuwa watu wa kuitafuta tunakuja hakika. Tunakuja kununua, tunakuja kulima, tunakuja kuwekeza, tunakuja kujenga na mambo kama hayo. Lakini nadhani kwamba kwa mujibu wa aina zetu za miungano, kwa kuzingatia udogo wa Zanzibar, kuzingatia ardhi yetu ilivyokuwa ndogo na kadhalika, hata hamuhisi kwamba tumekuja kuchukua ardhi huko, manake hakuna Mtanganyika au Mtanzania bara ambaye anajihisi kwamba ardhi yake imechukuliwa, imevamiwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ukiangalia kwa hakika, subiri niangalie hapa ukubwa wa Zanzibar ilivyo, nadhani ni kilomita 9,000 sijui hivi kama inafika yote nzima. Kama mpo karibu na kompyuta hapo unaweza ukagoogle ukaandika Zanzibar size, Ukaangalia ukubwa, subiri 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 niangalie.
9,000 za mraba,
Zanzibar area, samahani, 2461 ndio Zanzibar nzima hiyo, kilomita za mraba 2461. Ushaona?
meaning Unguja and Pemba in total.
Naam, yote kwa pamoja. Unguja na Pemba kwa jumla yake. Huo ndio ukubwa wetu sisi. Ushaona? Kwa hivyo ni kijipande kidushu sana, wakati huko kuna huku upande mwingine kuna 945,087 kilomita za mraba. Kwa hivyo hatuingii hata katika ule mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Dar es Salaam peke yake ukiangalia hapa, Dar es Salaam size tu peke yake ukiangalia, sijui niandike Dar es Salaam size hapa, naambiwa hapa Dar es Salaam peke yake, ni ndio Dar es Salaam 1590, kwa hivyo ni ndogo kuliko ni Zanzibar. Lakini najua kuna mikoa upande wa Tanzania bara ambayo ni mikubwa kuliko Zanzibar nzima ikichanganywa. Ndio wakati mwingine huwa mnashangaa Morogoro itakuwa sawa sawa.
Morogoro.
Wakati mwingine huwa mnashangaa kwamba mnasikia kwamba mbunge kachaguliwa kwa kura 5,300 ndio kaingia kwenye bunge, anakuja bungeni hapo, wakati kwa nyinyi hizo ni kura ambazo anapata mwenyekiti wa kijiji tu peke yake, na hizo pengine ni chache. Ushaona? Kwa hivyo naam, tunatofautiana ukubwa wa ardhi. Samahani. Tunatofautiana ukubwa wa ardhi, na katika hali kama hiyo unaweza kukuta kwamba kwa nini ikawa tuna naam, Morogoro ina 70,000, naam, 70,624 kilomita za mraba. Kwa hivyo ndani ya Morogoro sisi tunaingia sijui mara ngapi tu. Zanzibar sisi tunaingia mara ngapi tu ndani ya Morogoro moja. Kwa hivyo hata ikitokezea kwamba Wazanzibari nusu yake, ingawa haiwezi kutokezea hata siku moja, ikitokezea Wazanzibari nusu yake wakiamua kwamba waje wawekeze, waje wachukue ardhi katika upande wa Tanzania bara, hawezi kuchukua hata mkoa mmoja wakaumaliza. Hata kila mmoja akipewa ekari 5, ekari 6. Kwa hivyo nadhani kwamba ni kwa sababu hiyo, hivyo ndivyo sheria inavyosema na hivyo ndivyo ambavyo inafanyika. Jingine ambalo huwa nasikia likizungumzwa ni hilo kwamba kwa nini ikawa Wazanzibari wanaweza kuwa na nafasi ndani ya serikali ya muungano, serikali ya Tanzania, lakini Watanzania kwa maana Tanzania bara hawana nafasi hiyo katika serikali ya Zanzibar. Jibu lake ni kama ni sawa sana ile jibu la ardhi, kwa sababu si serikali ya muungano yenyewe ni serikali ni ya muungano pia. Kwa hivyo kila kilichomo ndani ya serikali ya muungano ni chetu pamoja kimsingi. Mimi nina haki nacho kama ambavyo wewe una haki nacho, kwa hivyo ni chetu pamoja. Lakini serikali ya Zanzibar ni si yenu, ni yetu sisi peke yetu. Kwa hivyo sisi ndio tuna haki ya kuamua, ya kuipanga, ya kutoana na kadha wa kadha. Katika kauli ama katika utekelezaji, sasa tunajua ni nini kinatokea katika uchaguzi, tunajua kinachofanyika, lakini katika kauli hivyo ndivyo ilivyo. Nadhani nimesaidia kujibu kidogo maswali haya.
Nimekupata Sheikh Mohamed, asante. Na Sheikh Awadhi, nadhani ile challenge yako umesikia tulivyoijibu.
Asante.
Upo hapo au kalala huyu?
Nipo.
Upo.
Nipo.
Ume
Ni nasikilikana nadhani.
Naam, naam.
Tunakusikia.
Ehe. Ni aina mbili za haki ya umiliki wa ardhi Zanzibar. Ya kwanza ni ile wanaita freehold, ni right of occupancy, ni haki ya umiliki ardhi ambayo ni freehold, ambayo hii ndio sasa inasema ni only Mzanzibari. Na freehold ni kwamba unamiliki ardhi haina limitation of time, ni perpetual. Halafu vile vile unaimiliki free, hulipii ile annual land rent, ile kodi ya mwaka ya ardhi. Ukiacha hiyo freehold ambayo sasa imemtambua Mzanzibari ndio mwenye haki hiyo, njia nyingine ni leasehold, ambayo hii anybody duniani ambaye si Mzanzibari anamiliki ardhi yoyote yule kupitia leasehold. Leasehold ni kwamba yeye anaimiliki ardhi kupitia ukodishwaji na serikali, na hapo mwanzo ilikuwa miaka 99 na miaka 66. Sasa sheria ya ardhi imebadilishwa, unaweza ukamiliki kwa miaka 33, lakini ipo ya kumiliki miaka 99 kama umepitia.
Zote mbili za
Umilikaji kupitia mamlaka ya uwekezaji Zanzibar, Zanzibar Investment Promotion Agency ZIPA. Kule wao wana maeneo. Sasa wakikupa maeneo yao ya uwekezaji watakumilikisha kwa miaka 99, lakini huu umilikaji kwa njia nyingine ya kiserikali ni kwa miaka 33 kwa hivi sasa, na nadhani katika special cases wana consider mpaka wanafika miaka 45. Lakini hiyo freehold na hiyo leasehold, sheria ilivyopitishwa ni kwamba tofauti yake ni katika maeneo hayo mawili niliyoyagusa tu, kwamba wewe unamiliki dumu fil alamina, tunasema huku milele na milele ni ardhi yako na hulipii. Lakini hii leasehold ukiacha hayo hizo conditions mbili, nyinginezo zote mnamiliki sawa sawa. Leasehold na freehold, akifa mtu wote wanarithiwa na warithi wao, wanaweza na wao kukodisha, wanaweza kuifanya ni security kama ni collateral, ni asset ya kuchukua mkopo benki, yote wanaweza wakafanya sawa sawa, isipokuwa tu huyu yeye anamiliki milele, huyu ana miaka 33, ikifika 33 ana renew. Na hiyo imetokana na msingi gani? Imetokana na msingi wa ule ule tuliosema utata, kwamba Tanganyika wao hawana Tanganyika, hawana Tanzania bara, wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu suala la ardhi si suala la muungano, wewe utatamkaje kwamba anayemiliki ardhi? Kwa sababu hiyo arrangement niliyoisema hiyo ya kumiliki kupitia freehold na leasehold, hiyo ni universal, kwamba dunia nzima wanafanya utaratibu huo, kwamba ardhi inamilikiwa freehold na wazawa, yani wale wananchi wenyewe, na leasehold ni kwa wale nje ya wananchi ambao wao wanakuja kuwekeza au kuishi. Sio kuwekeza tu, wala sio lazima ufanye kampuni, hata ukiwa individual Marekani huko akitoka akija kitaka kumiliki ardhi hapa, Mcuba, mtu yote anakuja anafanya arrangement, kama kuna ardhi ina wenyewe hapa anainunua kwa wenyewe, halafu anachukua lease kwa government. Kwa hivyo ni masuala ambayo yamezungumzwa sana, lakini ni kwa sababu utambulisho wa kwa mambo yote ambayo sio ya muungano, Uzanzibari wao unabaki, na katiba ya Zanzibar inatambua kuwepo kwa Mzanzibari. Hata hii inayosema Mzanzibari mkazi, vitambulisho vilivyotoka, actually katiba haitaji Mzanzibari mkazi, nazungumza Mzanzibari, na Mzanzibari ndo atakuwa na haki hii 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 zimetajwa. Lakini tukiacha hilo, tukichanganya na ili la uingiaji wa watu, actually kwanza sio sahihi ile ilivyosema kwamba wa Tanzania bara tu Watanganyika ndo wakiingia kwa pasipoti hapa. No, na Wazanzibari pia wakiingia kule kwa pasipoti, na baadaye zote pande hizi zikaondoshwa suala la pasipoti. Lakini je, suala la umilikaji ardhi na suala la uingiaji wa watu ni suala ambalo je, liko sawa au haliko sawa? Na hili nasema haya hayaondoshi ile hoja yangu ya kurudi pale pale, Tanganyika kama nchi ina kikosa nini? Kwa sababu tusichukue muungano huu kama alivyosema ndugu yangu Sixtus kwamba tuzungumze mambo ya wananchi, maisha yao ya kesho, matumbo yao na ajira. Ah, no, no, no. Hizi ni nchi mbili zilizoungana, kwa hivyo wananchi watapata manufaa kutokana na huo muungano. Kunufaika kwao ni matokeo, lakini wao mambo yao sio kwamba ndio msingi wa muungano wa mambo haya. Suala la ardhi ndo kama mlivyolisema, mmelisema kwa usahihi tu, ukubwa wa ardhi yenyewe, chukulie au uingiaji wa watu. Naomba nitoe mfano mmoja. China haikuungana na Hong Kong wala haikuungana na Macau. Macau ni sehemu ya China kiasili na Hong Kong ni sehemu ya China. China aliitoa Hong Kong kwa Mwingereza kwa miaka 100 akamkodisha. China akamkodisha Portugal, Mreno, kisiwa cha Macau kwa miaka 100. Walipomaliza pale wakaondoka, imerudi China. Mchina leo haruhusiwi kuingia Macau au Hong Kong, bora wewe ukifika pale visa on arrival, lakini Mchina anafuatiliwa, unakwenda kufanya nini, utafikia wapi, muda gani, nini, kwa sababu ni visiwa vidogo. Ukiruhusu China lile watu freely waingie, ina maana ile Hong Kong yote itakuwa siwezi kusema utaizamisha, lakini literally ni kwamba utaizamisha, kwamba lazim kuna mambo mengine, kuna sio equality, kuna ile equity. Na masuala ya ardhi ni vivyo hivyo, kiardhi ya 2400 ukaifananisha na 945,000 mita za mraba, Ukisema kuwe na usawa, hapa hatuzungumzii suala la usawa kwa maana ya equality, tunazungumzia usawa kwa maana ya equity. Na ndio maana hata hivi sasa inapotokezea mgao, hata ilipokuja ule mgao, utakumbuka kwamba yalikuja mazogo mengi baina ya serikali mbili hizi kuhusu mgao wa Zanzibar kwenye BOT, Bank of Tanzania as a central bank, na wakasema kwamba kule kuna mchango wetu katika ilipoanzishwa sisi pesa zetu kutoka East African Currency Board ilikuwa 11.5, wakasema hoja sana kwa kweli, wakavutana sana, wakawaleta IMF, International Monetary Fund, shirika la kimataifa la fedha duniani, kuja kutatua huo mzozo. Na wakaja hapa mwaka 94 wakachunguza, wakasema kweli pesa za Zanzibar kweli ziliingizwa huku kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hakuna ushahidi kwamba pesa hizi, pamoja na kuwepo ushahidi kwamba zilitoka kul, saa hizi kwa kichwa sikumbuki amount, lakini ilikuwa ukifanya hesabu ilikuwa ni 11 ya kule ilipotoka ilikuwa ni 11% ya ule mtaji wa kule ndio ulikuwa wa Zanzibar, na ule ndio ukaletwa kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Zilikuwa shilingi ngapi?
Sasa wanasema tumeshindwa, IMF wanasema tumeshindwa kupata ushahidi kwamba zile exactly ndio zilizotumika kwa kuanzisha Bank of Tanzania. Hiyo evidence hatukupata, lakini evidence ya kwamba pesa zile zilitoka kule na zikaja kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano baada ya suala la fedha kufanywa ni la Muungano, hiyo evidence ipo na wala haiwe disputed na pande zote mbili. Sasa ilipokuja hapo wakasema okay, sasa nyinyi fanyeni temporary arrangement, mnavutana kuhusu misaada, kuhusu kipato, lakini hawakusema kwa vile nyinyi ni nchi mbili zilizoungana basi chukueni 50-50. No, wakasema Zanzibar ipate 4.5. Walitumia kigezo gani? Walitumia kigezo cha ukubwa wa nchi, wingi wa watu. Siku hizo watu ni 4.5% ndio Wazanzibari ndio katika Watanzania. Wakasema kwa hivyo walitumia principle ya equity, hawakutumia principle ya equality. Wangesema equality, nyinyi nchi mbili, chukua 50 na chukua 50, lakini wamechukua hiyo principle ya equality, ya equity kulingana na hali halisi ilivyo. Wala sidhani kwamba kuna imani hizo kule. Siku zote katika kutetea muungano wa muundo huu, sio suala la muungano, kwani kukiwa na muungano wa muundo nje ya huu, hayo yaliyopo hivi sasa kwamba huku ndo kutakuwa na siasa kali, kutakuwa na Waarabu. Hivi kweli leo mtu kweli anayejua dunia kweli leo geopolitics za dunia zilivyo, anafikiria kwamba Waarabu watarudi? Kwa kweli ni kwa huku watu walioko Zanzibar na katiba, constitutional history na development ya katiba ya Zanzibar, akisikia hayo kwa kweli anasema huyu mtu lakini anaelewa hali ya huku ilivyo, kwamba leo unasema kwamba tukiwaachia wale wataleta serikali ya Kiislamu. Lakini ukweli ni huu ninavyohisi mimi, kwa maoni yangu, ukweli ni kwamba maisha yote kumekuwa kunafanywa aina ya lugha za vitisho ili kuhakikisha kwamba muungano huu unabaki katika muundo wake kama ulivyo. Mwanzo ilianza lugha kwamba Zanzibar itakuwa headache, na aliuliza mmoja hapo, itakuwa headache, hii ni headache. Sasa watu wanasema ni headache kivipi? Kwa nini Rais Nyerere kasema ni headache Zanzibar kuwepo pale? Na anasema natamani kama ningeiweza ningeibeba ile nikaitokomeza katikati ya bahari huko. Mwandishi mmoja akasema Nyerere alishindwa kuitokomeza Zanzibar katikati ya bahari, lakini alimudu kuimeza. Lakini baada ya kuimeza Zanzibar haijakubali kutulia ndani ya tumbo ilimomezwa, bado inafurukuta. Sasa mwanzo ilikuwa ni lugha hiyo, baadaye ndio ikaja muungano. Kwa hivyo ikawa ni kwamba nimeshindwa kuitokomeza kule, nimeweza kuitia ndani ya tumbo la Tanganyika, japo japo inafurukuta. Baada ya hapo ikaja hoja ya usalama kwamba sisi kujiunga na Zanzibar, kuwa nayo Zanzibar chini yetu hapa ndio usalama wetu, kwa sababu Zanzibar iko karibu na sisi. Pale akitokezea hata wakija wakiweka bezi ikija kini, wako karibu na sisi. Mnakumbuka ilikuwepo hoja hiyo eh?
Nimeisikia sana eh.
Sasa utajiuliza kweli Zanzibar iko karibu na Tanganyika kuliko Kenya ilivyo karibu na Tanganyika, kuliko Malawi ilivyo karibu na Tanganyika, kuliko Zambia, Msumbiji, Rwanda na Burundi ilivyo karibu na Tanganyika, nchi ambazo hazina hata mita moja mpaka wao hapa tu ndio unaambiwa hapa ni mwisho na wala hapajulikani mwisho ni wapi, mwisho ni wapi. Kweli unaiogopa nchi iliyoko iliyoko kilomita sijui kilomita 30 kuliko
40, 40, 40, kilomita 40.
40 kutoka kwako, halafu unashindwa kumwogopi huyu ambaye umepakana kwa futi moja, kama ukaribu ni hivyo, na kama Pemba ambayo iko karibu sana na Mombasa kule, kwa nini Kenya hajasema mimi naihofia ile iko karibu na mimi? Kwa hivyo hata suala la usalama ni suala la kuunda. Baadaye likaja suala kwamba muundo huu ni lazima kwa sababu gharama itakuwa kubwa ya serikali tatu. Nadhani mimi majuzi tulizungumza hii point. Kabla ya muungano, kwanza gharama haziendi kwenye serikali, serikali haibebi gharama. Hivi sasa tuna serikali. Kabla ya muungano tulikuwa na Zanzibar na Tanganyika. Zanzibar ilikuwa inaendesha shughuli yake ya polisi, au sivyo?
Ndio.
Zanzibar si ilikuwa na polisi yake na Tanganyika ilikuwa na polisi yake, sawa eh? Kwa hivyo Zanzibar kama ikitumia milioni 1 kugharamia polisi yake na Tanzania bara inatumia kama ikitumia Zanzibar milioni 1 na Tanzania bara Tanganyika inatumia milioni 100. Kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika ni umeunganisha hii polisi umeifanya moja. Kwa hivyo kule utagharamia vile vile milioni 100 na huku utagharamia ile milioni 1. Sasa siku ambayo unaona kwamba utaratibu huu umekuwa unaleta hauleti yani hauna ufasaha utaratibu uliopo, ukisema una separate hujaongeza gharama. Ile department ya polisi itabaki vile vile kwamba Zanzibar ilikuwa inatumia milioni 100 ina watu 200,000, sasa ina watu milioni 1, ikitumia milioni 1 sasa itatumia milioni 5, na kule watatumia zile zile. Ni unapo separate huja create new expenditure. Lakini sasa ilitumiwa hii kwamba gharama, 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 serikali tatu. Ni vipi gharama, wakati gharama ni kwamba kwa mfano ukichukua mfano mwingine nichukue kwamba tujalie kama suala la afya lingekuwa la muungano, Zanzibar ina zahanati 10 mfano, unatumia milioni 2, huwezi kuwa na zahanati 10 Tanzania bara, utakuwa na zahanati 1000 kule pengine, utatumia milioni 5, utatumia milioni karibu bilioni 5. Sasa unapolifanya hili ni la pamoja, ina maana utatumia ile bilioni 5 plus hii milioni 5, ndio gharama zake kwa pamoja. Siku ukisema unaya separate, hujaongeza gharama ya ziada. Sasa lakini tuliaminishwa kuhusu headache, kuhusu usalama, kuhusu gharama. Sasa tunaaminishwa kuhusu udini, utaambiwa kuna siasa kali kule, ugaidi, sijui tutafika wapi, lakini yataendelea kwa sababu hizi hoja ndio zinazoufanya muundo huu kwamba udumu, uendelee. Nafikiri nimalize hapo kidogo.
Twende tayari.
Okay, mi nashukuru sana ndugu moderator kwa kunipa nafasi. Nimemsikiliza ndugu Awadhi, maelezo yake ameyatoa mazuri, lakini sikubaliani naye katika mambo mengi. Kwa mfano anaposema kwamba hoja ya gharama tutakapokuwa tumeseparate serikali hazitokuwa kubwa. Hii ni ukiangalia kwa juu juu unaweza ukakubaliana naye, lakini ukichipu ndani kidogo tu unaweza ukaona kwamba hii hoja yake kidogo haisimami. Chukulia umeanzisha serikali ya tatu ile ya Tanzania, alafu kuna serikali mbili ya Tanganyika na Zanzibar na serikali ya Zanzibar. Unapoanzisha serikali ya Tanzania, maanake ni kwamba utakwenda kuwa na ofisi ya rais wa Tanzania. Sasa ni taasisi nyingine hiyo, lakini katika muundo wa
Nisamehe brother Twari, pole pole pole, nisamehe. Jaribu kwenda kwa dakika, kama nikikupa dakika 2 zitatosha.
Ukinipa kama nne hivi nitashukuru sana, na mchango mrefu.
Una mchango mrefu, basi ngoja ngoja, maana wapo watu wengi, basi jaribu katika hizo nne.
Wacha niendelee basi kama ni hizo Okay, sawa, nashukuru sana.
Endelea, endelea, endelea.
Kwa hiyo unapoanzisha serikali ya tatu, maanake unaenda kuanzisha taasisi mpya ya uongozi, mfano rais wa Tanzania, wakati kule kwingine una rais wa Tanganyika na pengine una rais wa Zanzibar. Kile kitendo cha kuwa na rais wa tatu tu wa Tanzania tayari maanake umeshaweka bajeti pale juu.
Na huyo rais atakwenda kuwa na makamu wa rais mwingine na pengine atakwenda kuwa na mawaziri wake kadhaa. Kwa hiyo hata nisipozungumzia mawaziri, yeye peke yake tu, taasisi yeye peke yake ya urais wa tatu tayari ni gharama nyingine zishakuja hapo. Kwa hiyo hoja ya Awadhi kwa muktadha huo inakuwa haisimami. Awadhi amezungumzia swala la Hong Kong na Macau, akasema kwamba wamepewa privilege fulani fulani. Kwa hiyo akasema na Zanzibar na vile vile inabidi ipate privilege hizo kwa sababu ni sehemu ndogo. Lakini hakuzungumza ukweli wote kwamba wale wa Hong Kong wamepewa privilege hiyo kwa muda wa miaka 50 tu. Hiyo miaka 50 ambayo itaisha takriban miaka 10 ijayo, 10 na kadhaa ijayo, watakwenda kuwa ni kama jimbo la kawaida ndani ya China, na kwa hiyo Mchina yoyote atakuwa na privilege za kwenda huko Hong Kong kama Wachina wengine kama wa Hong Kong wenyewe wanavyoenjoy rights za huko. Hii ni tofauti na Zanzibar ambapo anataka milele iendelee kuwa katika setup hiyo. Kwa hiyo hapa Awadhi hakuzungumza ukweli. Na anazungumza kwamba kitu gani tumepoteza Watanganyika. Yes, tumepoteza identity yetu. Wazanzibar wana identity yao, wana bendera yao ya taifa, wana wimbo wao wa taifa. Sisi Watanganyika hiyo hatuna. Kwa hiyo sisi tunajulikana kama ni Watanzania tu, na kila kitu ambacho kipo Tanganyika Mzanzibari anaweza kakienjoy. Kila kitu kilichopo Tanganyika ambacho anakienjoy Mtanganyika, Mzanzibari anaweza kakienjoy. Mfano, tukiachilia mbali suala la ardhi, kuna suala la kwa mfano la kujadili mijadala inayohusu Tanganyika. Mbunge wa Zanzibar katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akajadili swala lolote linalohusu mambo ya Tanganyika hata kama sio jambo la muungano. Leo hii tuna rais kutoka Zanzibar anaweza akatoa maamuzi yanayohusu wa Tanganyika wakati yeye sio Mtanganyika, lakini hakuna Mtanganyika anaweza akatoa maamuzi yoyote kule Zanzibar kwa mambo yanayohusu Wazanzibari. Hilo ni swala moja. Nikija katika swala la katiba na mchango ufuatao. Kwa sasa inaonekana kama kila kitu kiko shwari katika muungano, japo kuna matatizo hapa na pale, lakini ukweli ni kuwa kuna ufa mkubwa sana ambao ni hatari kwa muungano na nchi kiujumla. Ukweli wenyewe ni kwamba katiba mbili hizi ya muungano, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar vinakinzana sana, na hivyo kupelekea mkanganyiko ambao hauna afya kwa nchi, na hivyo ili kuondoa jambo hili ambalo ni serious, lazima mabadiliko yafanyike, ama mabadiliko yafanyike kwenye katiba ya Zanzibar au mabadiliko yafanyike katika katiba ya sasa. Kwa Sixtus Mapunda, nakuomba unisikilize vizuri hapa. Kwa mfano, kipengele cha kwanza kinachopingana kati ya katiba ya Zanzibar na Tanganyika ni swala la Zanzibar ni nchi au sio nchi. Wazanzibari wamejitangazia kwamba ni nchi, wakati katiba ya muungano wa sasa bado inatambua kwamba kuna nchi ni moja. Kwa hiyo ama lazima tufanye mabadiliko ya katiba ya sasa ya Tanganyika, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au tufanye mabadiliko kwenye katiba ya Zanzibar ili kuweza kuharmonize hili swala. Lakini ibara ya swala jingine ambalo linatofautiana, ibara ya pili ya katiba ya Zanzibar ya toleo la mwaka 2010 imetoa madaraka ambayo awali yalikuwa ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumpa Rais wa Zanzibar. Kwa mfano, awali kabisa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na uwezo wa kuigawa Zanzibar katika mikoa kwa kushauriana na Rais wa Zanzibar. Lakini kwenye katiba ya sasa ya Zanzibar, hizo nguvu amepewa Rais wa Zanzibar peke yake. Hayo bado hayajafanyiwa mabadiliko katika katiba ya sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukiendelea hivi hivi, maanake ni kwamba kutakuwa kuna mgongano wa katiba hizi mbili. Kwa hiyo something must be done kuweza kuharmonize, kuondoa hiyo discrepancy. Sasa sijui Sixtus anapendekeza nini, kwamba tuendelee na katiba ya sasa kama ilivyo, ziendelee kukinzana, au tuje on the drawing board tufanye marekebisho ili iwepo harmonization ya hizi katiba. Lakini katiba ya sasa ya Muungano ibara ya 105 inatambua muundo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ule wa zamani, ambapo kuna cheo cha waziri kiongozi, ila katiba ya Zanzibar 2010 imeweka muundo wa manaibu wa rais wawili, makamu wawili wa rais. Sasa hatuwezi kuendelea na katiba mbili zinazopingana, ama lazima tufanye mabadiliko ya sasa katika kwenye katiba ya Muungano, ama tuirekebishe ya Zanzibar, ama tuje na katiba mpya. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nakiogopa sana, kuna ishu ya majeshi. Katiba ya Zanzibar ya toleo 2010 inataka Baraza la Wawakilishi litunge sheria ya namna Wazanzibari watakavyoshiriki katika majeshi kwa ajili ya ulinzi wa taifa. Sasa hapa mimi najiuliza, ni nani amewapa Wazanzibari madaraka ya kukabidhi masuala ya majeshi kwenye Baraza la Wawakilishi? Kwa sababu masuala ya majeshi, masuala ya ulinzi na usalama, haya ni mambo ya muungano, na chombo peke yake kinachoweza kujadili suala la ulinzi na usalama ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kitendo cha kuweka kwenye katiba ya Wazanzibari kwamba Baraza la Wawakilishi linaweza likatunga sheria kuhusu namna gani Wazanzibari watashiriki kwenye majeshi ya ulinzi, hilo ni suala la kupoka madaraka ya Bunge la Muungano na kwenda kuwapeleka kwenye Baraza la Wawakilishi. Na mimi ninahofia baadaye huko mbeleni inaweza ikaleta mgongano wa kikatiba kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano. Lakini kuna suala jingine katika masuala ya majeshi na ninachofia ni kwamba Katiba ya Zanzibar ya sasa imetoka mamlaka ya amiri jeshi mkuu. Mathalan, katiba hiyo inatamka vikosi maalum vya SMZ kwa kutumia jina la idara maalum na imetaja idara hizo kuwa ni Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, Jeshi la KMKM na idara ya chuo cha mafunzo, na imetamka kwenye ibara ya 123 kipengele cha kwanza kuwa rais wa Zanzibar atakuwa ni kamanda mkuu wa idara hizo na anaweza kufanya chochote. Pigia mstari maneno kufanya chochote kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar. Sasa kama huu sio uamiri jeshi mkuu ni nini? Huu ni uamiri jeshi mkuu uliojificha katika jina la kamanda mkuu. Na haya maneno kwamba kamanda mkuu anaweza kuviagiza hivi vyombo kufanya chochote kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar, maanake ni kwamba kama kunatokea mgongano ambao inahitaji kuleta majeshi ya vikosi vya Zanzibar labda Bagamoyo au Tanga au popote, katiba ya Zanzibar inampa nguvu kwa maneno haya ya kufanya chochote, kuweza kuviagiza kufanya operation yoyote. Hii inaweza ikaleta conflict baina ya amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kamanda mkuu wa vikosi vya SMZ. Sasa kwa setup ya sasa kuna goodwill kwa sababu viongozi wote wanatoka CCM, lakini ikitokea akatokea rais kule Zanzibar akagongana vichwa na rais wa Muungano wa Tanzania, unaweza ukajikuta kuna maamiri jeshi mkuu wawili katika nchi ile ile na ikaleta conflict kubwa. Kwa hiyo basi, kwa muktadha huu, ndugu Sixtus Mapunda, kuna haja ya kuleta katiba mpya ili kuondoa hizi contradiction, la sivyo tunaiweka hii nchi katika mgongano ambao baadaye unaweza ukatuletea matatizo. Mimi naomba niishie hapo, asanteni sana.
Afadhali vipi tumalize na watu wote alafu respond kwa pamoja au respond moja moja?
Bora supu yenyewe iko moto moto hapo hapo.
Kwa maana hiyo kwamba mjibu moja kwa moja.
Ah, basi basi, endelea, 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 endelea.
Unajua msemaji aliyopita amezungumza kwamba hata ukiweka ile serikali ya tatu, kuwepo tuna viongozi wakuu watatu tayari utaongeza gharama, kwa sababu utakuwa na rais tayari wa Tanganyika, wa Zanzibar na yule wa Muungano. Mimi nilichokisema mwanzo ni una separate tu, vitu vyote vipo na cost zote zipo. Hivi sasa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni nani? Yule ni rais wa Tanganyika, ana jurisdiction huku Zanzibar, ana roles anazoplay huku Zanzibar.
Hebu rudia tena hapo Sheikh Awadhi.
Yaani hivi sasa hapa sisi kimuundo wetu tuna mamlaka tatu, tuna jurisdictions tatu, na hii ni kwa mujibu wa katiba zetu mbili. Ukizisoma zote zime create jurisdictions tatu. Jurisdiction ya Zanzibar ambayo inasimamiwa na katiba ya Zanzibar, jurisdiction ya Tanzania bara ambayo inasimamiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano, na jurisdiction ya Muungano ambayo inasimamiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ina majurisdiction mawili, mamlaka mawili, mambo ya Muungano na mambo ya Tanzania bara. Hata rais, msome rais wa Jamhuri ya Muungano anasema kwamba ni amiri jeshi mkuu ni hivi, na anasimamia mambo ya Jamhuri ya Muungano na mambo ya Tanzania bara. Bunge la Jamhuri ya Muungano lina uwezo wa kutunga sheria kuhusiana na mambo ya Muungano na mambo ya Tanzania bara. Kwa hivyo tuna jurisdictions tatu. Saa hizi rais wa Zanzibar tunaye, lakini zile jurisdictions mbili kwa sababu zimechanganywa na bado viongozi wake wakuu wamechanganywa, lakini waziri mkuu ni waziri mkuu anayesimamia mambo ya Tanzania bara. Humsikii waziri mkuu kuja huku ukiacha ile goodwill tu ya kisiasa, anakuja kukagua barabara, amekuja kukagua vituo vya afya, lakini havimuhusu, havipitishii budget wala hana uwajibikaji navyo vile. Humsikii hapa kulalamikiwa kwamba vituo vya afya au barabara au mambo ya utalii au mambo ya elimu. Yale mambo ambayo yeye anayasimamia ndio yale, ndio serikali ya Tanzania bara na mkuu wake ni huyu. Kuna mawaziri wa Zanzibar ambao wako accountable kwa waziri mkuu kule? Hakuna. Yule ni kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano na actually wa Tanzania bara ni kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini humsikii kugusia mambo mengine yoyote ukiacha hayo mambo mawili ya Muungano na ya Tanzania bara. Kwa hivyo huyu hasa ndio rais wa mambo ya Tanzania bara, ile jurisdiction ile inasimamiwa na yeye, na rais wa Jamhuri ya Muungano yupo yule pale.
Kwa hivyo tayari tuna mamlaka tatu na tuna viongozi wakuu watatu. Hujaongeza gharama hapo hata moja. Of course kuna zile insignificant increase, utasema pengine security detail kidogo na, lakini sio kwamba ni suala ambalo tuna create new cost, hakuna hilo. Jingine analosema kwamba kuna mgongano wa katiba, hili ni kweli, katiba zetu zinagongana hivi sasa, na sio bahati mbaya, ni declaration of dissatisfaction. Zanzibar imetamka ndani ya katiba yake ni nchi, na Zanzibar haijawahi kujiamini kwamba sio nchi. Kama si nchi, Zanzibar ni nini? Ni mkoa? Ni wilaya? Unajua mindset, jambo linalorudiwa mara sana mara nyingi, baadaye linazoeleka. Mindset inabadilika. Hivi sasa wengine tayari wako kwenye mindset kwamba hii Zanzibar ni kisehemu tu cha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawakumbuki wala hawaelewi kabisa, wala si rahisi kuamini kwamba Zanzibar ili exist as a sovereign state, ikaungana tu na Tanganyika ambayo ilikuwa ina exist. Leo baada ya uchukuaji wa shughuli zote zile, wanasema Zanzibar wanapata wapi mandate ya kuwa na hichi? Kwa sababu ya mindset. Tayari hiyo mindset ishajengeka. Unasema, na wengine wanakuambia hii ndio katiba kuu. Katiba ya Zanzibar inavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano. Nani kasema? Actually katiba mbili hizi zinasimamia mamlaka tofauti, na kilicho kikuu katika katiba mbili hizi zote ziko sawa hizi, kilicho kikuu ni mkataba wa Muungano. Mahakama za Tanzania zimeamua kwamba Grundnorm, ile katiba kuu katika Tanzania ni mkataba wa Muungano, ile Articles of the Union, na ndio ile imeset ile structure ambayo imezaa hizo katiba mbili ambazo zote zinatakiwa ziendane na mkataba wa Muungano. Lakini mindset ishajengeka hivyo, kwa hivyo kuibadilisha mindset ya miaka 60 ya watu ambao washajaa mindset hiyo ni si kazi ya haraka. Lakini hayo migongano midogo midogo aliyosema ni kweli. Zanzibar ile inasema ni sehemu ya jamhuri. Zanzibar mwaka 2010 baada ya ule mzozo wa kusema Pinda aliposema Zanzibar si nchi na huku akajibiwa ni nchi, Zanzibar wakapitisha katiba wakadeclare kwamba Zanzibar ni nchi na ni miongoni mwa nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukisema kwamba hii ugawaji wa mikoa umo ndani ya katiba ya Zanzibar uko kwa Zanzibar, lakini katiba ya Jamhuri inasema kwamba ni kule. Sasa lilikuja swali, kwani hizi tawala za mikoa ni swala la muungano? Ilikuwaje likafika likawekwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano? Ni jambo la muungano hili? Ugawaji wa wilaya, mashehia huku na utawala wao wa ndani ni jambo la muungano? Liliingizwa baadaye, na ndio yale tuliosema mwanzo, focus ilikuwa kutoka huku tuliko tunaelekea serikali moja. Kwa hivyo hizo zote zilikuwa ni efforts. Anaposema kwamba kule imepoteza identity, wamepoteza identity gani Tanzania bara? Kitu cha ukweli ni kwamba Tanzania bara kama pande la ardhi likiitwa Tanganyika, sasa limebadilisha jina linaitwa Tanzania bara, lakini identity yao ipo. Ukienda nje kwenye michezo ya kimataifa wanaingia kule, si kwa jina la Tanganyika kweli, lakini ni ile ile timu ya Tanganyika. Kwa hivyo kusema kuwa identity yetu tumepoteza jina, mimi nadhani identity ni zaidi ya jina. Iliyopoteza identity ni Zanzibar, ambayo wenyewe Wazanzibari unaona wanapigana kwa identity yao ibaki, na ndio maana ukaona hata Wazanzibari hata wakienda nje, Wazanzibari wanajitambulisha zaidi kama Wazanzibari kuliko Watanzania. Usione kwamba wanachukia Utanzania, lakini kwa sababu wanaona kuna effort kubwa ya kupoteza identity na wao wanai maintain. Aliposema kwamba Hong Kong ni kwamba miaka 50 kuna arrangement ile ya mkataba wakati wana handover Mwingereza na hivi na mambo yatabakia vile sawa, lakini Hong Kong haijawahi, nilisema mwanzo, Hong Kong haijawahi kuwa taifa huru.
Hong Kong ni tokea asili ni sehemu ya China. Nazungumzia arrangement ya wakati ilipokuwa chini ya Mwingereza na hata baada ya kuondoka. Na kwa uhakika sitaki kutabiri, lakini hata ikirudi China hiyo miaka 50 ikimaliza, bado kutakuwa na special arrangement, kwa sababu wenzetu wanakuwa na nia safi katika governance ya mambo yao, wanatazama zile interest. Sisi tunasukumwa tu na siasa za kuhemkwa hizi, tunaingia kwa pasipoti na hiyo pasipoti basi, lakini hawaangalii, hawafunui pazia ukaona ile hali halisi. Wenzetu huwa wana tabia ya kuangalia hali halisi ilivyo. Kwa hivyo mimi nadhani mambo mengi yanakuwa tuende kwenye mjadala sana, kwa sababu mambo mengi yanakuwa yanagubikwa gubikwa tu, kama hilo la gharama, kama hiyo la identity, kama hiyo ya mgongano wa katiba na kwamba kuwe na harmonization. Swala sio kuharmonize, swala inakuja hapo mwanzo. Hapo mwanzo inakuja kwamba je, kama hilo la ugawaji lilikuwa hii suala la utawala mikato ya ndani la muungano, si la muungano. Suala la kwamba Zanzibar ni nchi, ndio mkataba wa muungano ulivyosema kwamba Zanzibar si nchi. Zanzibar mkataba wa muungano ilisema kwamba itabaki katika their respective territories, tena ziwe na equal status. Zanzibar ina equal status na Tanganyika. Lakini leo baada ya miaka 60 na baada ya ile effort kubwa ya kumega zile mambo ya Zanzibar yakaingizwa kule, tayari hata mindset ishabadilika, na ndio nasema kwamba Wazanzibari wanakwenda kule wanajadili katika bunge la Jamhuri ya Muungano mambo ambayo sio ya Wazanzibari. Ni kweli iko hiyo hilo tatizo, lakini je, bunge lile ni la Tanganyika, ni Tanzania bara? Lile ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lilistahiki lizungumze mambo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tu, yale mambo ya muungano. Wakitaka kuzungumza mambo yao ya uvuvi, ya kilimo, ya afya, ya elimu, kama ambavyo tunafanya sisi, na wao wana bunge lao jingine. Lakini ndio utata uliopo, imekuwa two in one. Nafikiri nitakomenti tena mwisho akitokezea mengine. Asante.